Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii simulizi ikiwa inaitwa Mtoto wa Kike ni Mtoto, sehemu ya 12. Sehemu ya 11 tulipoishia, tulimuona huyu kijana wa kuitwa Mrope amekuja. Baada ya kufika pale akakuta Bi Silvia pamoja na binti yake wamehamaki sana, wana wasiwasi kwa sababu walishajaribu kumpigia simu mzee Danieli ili wamuombe ruksa waweze kwenda moja kwa moja mpaka kwa kijana huyu wa kuitwa Mrope, lakini alikataa kata kata, kwa sababu yeye huko anahangaika na ile kesi ya Davis pamoja na Shania Abdul Karim, lakini anaonekana kabisa huyu Bi Silvia hajali kabisa hilo swala. Kwa hiyo na yeye ameamua kutojali kabisa masuala ya kuhusiana na Elis na uchumba aliyoupata. Pia tuliona Bwana Msukuma duka lake amekuja Fredi kuja kumnunulia rafiki yake betri ya kwenda kuweka kwenye sola, akiwa anahitaji betri ya boda. Kama endapo hauja subscribe channel hii, chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Ukigusa hapo moja kwa moja unakuwa ni mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike kwa ajili ya kupata mawazo yako. Karibu sasa sehemu ya 12 ya simulizi hii, Mtoto wa Kike ni Mtoto. Karibu sana.
Ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Sikiliza sasa nikwambie, sikiliza nikwambie.
Ndo nakusikiliza hivyo, naomba uniambie tu ili mimi nijue moja.
Sikiliza, baba tulimwambia kuhusiana na hili swala letu, aweze kuniruhusu mimi na mama tutoke hapa nyumbani tuje kwako, na tukamwambia kabisa kwamba unakuja kutuchukua, lakini baba amekataa.
Elis,
Abe.
Unaamini kama mimi ninakupenda?
Ndiyo.
Sasa kwa nini haya yote yatokee wakati kuna uwezekano? Kwani ni vitu gani hasa ambavyo vinakufanya wewe pamoja na mama muweze kukataliwa?
Sikiliza, tulimwomba ruksa ili mimi na mama tuweze kuja kwako, na mama akasema ukweli kwamba Elis amepata mchumba, atakuja kutuchukua hapa nyumbani, tutaenda kwake. Sasa baba akasema huo ni upumbavu, mimi ninateseka huku, kesi ya kina Davis inanielemea, wewe umekataa kuja kutusaidia. Tumekaa huku karibia wiki 2 zinataka kufika. Umekataa kuja. Leo hii mimi ndo nikuruhusu uende huko, haiwezekani. Ndio kaamua kusema kwamba hataki mimi na mama tuje kwako.
Pole sana, pole sana. Ehe, huyu shemeji alifanya kitu gani mpaka wakaamua kumfanyia hivyo?
Yaani kesi ikawepo. Nyamaza, nyamaza, kaa kimya kabisa, unielezee vizuri ni nini ambacho kilitokea.
Sikiliza, yaani kaka, kama ni jinsi nilivyokuelekeza, yeye ndiye aliyeaminiwa aende kusoma. Sasa amefika huko, ameanza kuchukua wanafunzi na kuanza kwenda nao gesti. Hela anayompa baba ndo anaichukua anaenda gesti na wanawake. Kwa hiyo sasa yule babake na binti ndo akawakamata wakiwa kwenye shamba la mihogo, wakiwa wanafanya mambo maovu, wanafanya mapenzi. Sasa alivyowakamata hapo hapo, hakutaka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, aliwapeleka moja kwa moja mpaka kwa headmaster. Kwa hiyo sasa baba alitoka hapa bila kumuaga mama. Kuna shoga yangu mmoja anaitwa Judy ndiye aliyempitia, ndo wakawa wameondoka. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi wako huko, na kweli wiki 2 zinakaribia wako huko, wanazidi kurushwa kwa sababu mama amekataa kule, hawezi kwenda.
Eris,
Abe.
Sipendi kuona hiki kitu kinajitokeza. Nataka mimi mwenyewe, kwa vile mama hataki kwenda, nataka nilivalie njuga. Kwa vile mimi ni mwanajeshi, wacha tuongozane. Ebu nipatie namba ya huyo dada ambaye anaitwa Judith, alafu baadaye anielekeze kwamba wako wapi. Mimi nataka nilivalie njuga, alafu moja kwa moja najua hii kesi itaisha na hatimaye mimi, wewe pamoja na mama tutaambatana sasa kwenda kwangu.
Ila mimi nilikuwa sipendi ujihusishe nayo.
Acha nijihusishe kwa sababu yanatuhusu. Haya yanaweza kutuvunjia jambo letu hili. Kama kweli unanipenda, naomba nilivalie njuga.
Ninakupenda, natamani hata unioe sasa hivi. Hayo tu ndo ambayo yamezuia kipenzi changu.
Basi naomba uache sasa niyavalie njuga, alafu mambo mengine yafuate. Naomba hiyo namba.
Haya.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Baba, naombeni mnifate huko ofisini kwa sababu mimi ndiye mkuu msaidizi. Naona mkuu ameondoka, kwa hiyo amenikabidhi mimi hii kesi ndo niisimamie. Sawa, tuko pamoja eh?
Ndiyo.
Aya, naombeni mnifate ofisini.
Sawa madam. Sijui tunaenda kuambiwa mambo gani. Baba, shikamo. Shikamoni. Shikamo na wewe kama unaona shikamo yako ina maana. Hebu niache kwanza nikae kwanza nitulie. We mwenyewe ndo ambaye umeleta haya yote mpaka leo hii yanatukuta. Mpumbavu wewe.
Mzee, acha kuwa unamkaripia mtoto wako. Wewe unamkaripia mtoto wako. Wewe tulia, hii ni kesi. Hey, nimeshasema kwamba mimi siwezi kuachilia wakati mimi sijapata haki yangu. Hapa haiwezekani.
Baba, lakini ingetakiwa ungesamehe tu, haya mambo mengine yasiwepo.
Kwa vile nyinyi mumefanya mambo yenu, unataka mimi ni wasamehe?
Hamuna baba, nimenyamaza.
Kaa kimya.
Sasa naombeni kwanza mnisikilize. Mpaka sasa hivi mmeshapata taarifa yoyote ile ya yule mwanamke ambaye anayesimamisha kesi kuja huku? Mmeshapata chochote pengine au mmeshamshawishi labda aweze kuja katika hii kesi?
Madam, kwa kweli kila tulivyojitahidi inaonekana kabisa ni mtu ambaye kidogo yuko tofauti, hataki kabisa mambo ya kuja huku kwenye hii kesi.
Ish. Kumbe bado hakuna hata chochote. Sasa hapa tunafanya nini?
Baba, lakini si tuliambiwa kabisa kwamba inatakiwa na mama awepo. Sasa mmeshindwaje kumshawishi?
Tumeshindwaje kumshawishi? Kesi wewe mwenyewe ndio ulioleta, afu leo hii unaanza kuzungumza mambo ya kipumbavu. Umeenda kunengeneka na watoto wa watu, leo hii mimi hii kesi ingekuwepo. Unataka kuleta upumbavu. Hebu nyamaza kimya. Wewe ndio unayonipa hasira.
Sikiliza baba, acha kuwa na hasira. Wewe weka mambo yako sawa. Yule mke wako inatakiwa aje, na akishakuja tu manake hii kesi inaisha. Sasa nyinyi, mimi hapa nimeambiwa kwamba siku hii ya leo niwaite ili muweze kunipa utaratibu kama endapo yule mwanamke atakuwa amekuja, ili moja kwa moja kesi ianze kurindima. Sasa inaonekana mwanamke mwenyewe hajaja. Sasa mimi nitawasaidia vipi?
Sawa madam, ngoja tujaribu kufanya njia nyingine.
Oh, kumbe hamna chochote kile ambacho kipo. Hamna chochote kile ambacho kipo. Basi sawa, na waachieni. Sasa tumepewa na DO wiki moja mbele.
Tukiona haiwezi kumalizika, sawa? Tukiona haiwezi kumalizika, manake huyu mtoto wako Davis itabidi akamatwe na aende akafungwe gerezani.
Ha, tena mambo ndo yanaanza kuwa kama hayo. Baba, naomba nitetee. Nikutetee wakati unakula raha mimi nilikuwepo? Pumbavu. Wewe sikiliza, wewe acha kumtukana mtoto wako. Mimi nimekwambia wewe mzee, wewe musikilize, na inawezekana yani huko tunakokwenda. Huyu mtoto ana miaka mingapi kwanza nikuulize? Ana miaka 25. Sasa 25 25 kama jinsi ulivyozisema wewe, ongeza 30 zinakuwa ngapi? 55 baba, 55, si ndio? Sasa unataka utoke ukiwa ni mzee? Mwambie baba yako akuonee huruma. He, itakuwa shida. Mimi ndo Bwana Abdul Karimu bwa, msinichezee kabisa kwa binti yangu. Yaani hata kidogo binti yangu hamwezi mkamkatishia masomo. Mimi siwezi kukubali.
Sawa, tumekubali. Hasa kama sisi wengine, sisi ni watu tu ambao tumekuja kama kutoa ushahidi, na sisi kazi zetu tumeacha na mpaka sasa hamna kinachoendelea. Sasa madamu inakuwaje, mimi unaniruhusu niende? Hiyo kazi yako ni kazi gani? Mimi nafanya kazi kwenye guest ya Mshikamano Lodge kama unaifahamu. Hapana, sijapewa mamlaka wewe ya kuweza kukuachilia katika hii kesi. Naona kesi inatakiwa ilindime na wewe mwenyewe ukiwepo. Tafadhali sana sana sana, tafadhali, siwezi kukuachilia kwa mujibu wa mkuu alivyosema. Kwa hiyo tutaendelea kuwa pamoja, sawa? Sawa. Fanyeje sasa? Okay, nadhani sasa tumeelewana. Bila huyo mwanamke, manake hii kesi haiwezekani.
Ndiyo madam.
Haya, tunaweza tukatawanyika ili tuweze kuondoka tuendelee na majukumu mengine. Bwana nani? Wewe Abdul Karim, endelea kushikilia watu wako. Hii kesi nitakuja nayo tena nikishaambiwa kama endapo watakuwa wame nani. Mkuu salikuachia namba?
Yeye aliniachia namba. Mimi hapa ninazo namba zake.
Chukua sasa na za kwangu hizi hapa. Alafu tutajua namna jinsi ambavyo itakavyokuwa. Utanipigia simu kama endapo huyo mwanamke atakuja. Sawa?
Nimekupata vizuri sana. Yaani hapa mpaka kieleweke. Ya.
Sawa sawa, tunaweza tukatawanyika sasa tuendelee na majukumu mengine.
Unaona sasa binti yangu.
Baba, mimi nimeshatulia, tunasikilizia nini ambacho kitakachojiri.
Ni kweli lakini
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto,
Usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto. Usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Aise, mwanangu, kama kweli ni kupata shida, kwa kweli tumepata shida. Na kama mimi aise, nimepata kabisa mpaka na aibu kumwona mkulima anakuja akiwa anategemea kutochukua, halafu mambo yakawa magumu.
Mama, kwa kweli ni hatari, ni hatari, imekuwa shida kwetu, lakini panapo majaliwa naenda kuwa mshindi. Najipa moyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naenda kuwa mshindi, kwa sababu ameniomba namba nimpe, mimi nimempa namba za Judy na pia nimempa na namba za baba. Ye mwenyewe aenda kapambane nao, basi atajua kama mambo yataenda sawa. Sisi kwa mkulima wako tutaenda tu, lakini ni shida sana mamangu. Watoto wa kike sijui kwa nini tunateseka kiasi hiki.
Hapana Elis, hii hali unafikiria, wamenipigia simu mara nyingi wakiniomba kwamba mimi ndo niende kule, lakini sijaenda. Sasa unadhani yeye ataweza kufanya chochote kile mpaka kieleweke kabisa ili waweze kumaliza kesi ya huyu Davis? Unahisi tamalizikaje?
Mama, hii kesi inaenda kuisha. Kumbuka mamangu, huyu ni mwanajeshi, hawezi kushindwa na chochote. Na ninapokuambia kwamba hili jambo linaenda kuisha, niamini linaenda kuisha.
Basi sawa, mimi natamani kweli ya kuoe kwa sababu inaonekana kwanza hata mimi nitaneemeka. Inaonekana ni kijana ambaye ametokea hata mimi kunipenda mama yako.
Wewe si ndo mama mzaa chema, lazima akupende. Namshukuru sana mume wangu, ni muelewa.
Ni kweli.
Mtoto wa Kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto. Usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto. Usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Da, ingawa tunaendelea kukaa hapa na hatujui hii kesi itaisha lini, lakini kidogo inatakiwa tuonyeshe furaha yetu, kwa sababu Mungu anazidi kutupa uhai kila leo.
Ni kweli baba yangu, maana tukisema eti tuwe na wasiwasi haitatusaidia chochote.
Ni kweli. Mbona simu inaita? Afu namba ngeni. Ngoja nimpokee nimsikie ni nani na anataka nini.
Haya baba.
Yaro.
Halo?
Ndiyo.
Samahani babangu, kwani mnapatikana wapi? Mko katika shule ipi?
Tuko hapa katika shule ya sekondari Mkenda huku.
Shule ya sekondari Mkenda. Sasa sikiliza, mimi ndiye mchumba wake na Elis.
Wewe ndio nani?
Mimi ndiye mchumba wake na Elis, naitwa Koplo Mrope, na nimepata taarifa kwamba huko kesi haiwezi kumalizika kwa sababu mama ndo anahitajika huko.
Na kusikiliza sasa, nini ambacho unataka kifuate?
Sikiliza mzee, unataka kesi iendelee kuwepo au unataka kesi imalizike? Hebu niambie moja, kwa sababu nimeshakwambia mimi ni Koplo Mrope, manake mimi ni mwanajeshi. Sasa kama unataka kesi iendelee kuwepo, unaweza ukaniambia mimi niendelee huku kutesa na mchumba wangu Elis. Wewe huwezi kunizuia mimi nisimchukue. Mimi nitamchukua hata kwa fedha, nitatengeneza chochote kile. Mzee, wewe niambie kama kesi unataka iishe au unataka iendelee kuwepo.
Mimi nataka kesi iishe. Sasa inaisha vipi wakati mke wangu amegoma kuja? Inaisha vipi?
Sikiliza mzee, nimeshakwambia mimi ni Koplo Mrope. Hebu naomba kwanza uniamini kwanza kwa hilo. Au kwa vile hatujaonana mimi na wewe ndio hautaki kuniamini kama endapo mimi naweza kusaidia chochote?
Mimi na wewe ndio hatujawahi kuonana na wala mimi sikujui, na ndio unaona kwanza nani kakupa namba yangu? Najua atakuwa ni Elis mwenyewe, si ndio?
Ndiyo, kwa usalama wenu, na ndiyo maana nimepewa namba na Elis ili niweze kuzungumza na wewe.
Kwamba je, unataka kesi iishe au unataka mimi tu nilipe mahali kwa mama mtu alafu nimwambie alete na ndugu zake wengine, nyinyi muendelee na kesi, sisi huku tuendelee na harusi, au unatakaje?
Haya baba, mimi nimekubali, naomba kesi hii iishe.
Okay, kwa vile umesema kwamba unaomba kesi iishe, sasa ni hivi, huko shule ya sekondari Mkenda ninakuja na huko na yule binti wa kuitwa Judith.
Huyu naye binti wewe umemjuaje?
Nimekwambia baba, mimi ni mwanajeshi, naomba uelewe, mimi ndo nalinda nchi yako. Kwa hiyo ninyi hapo wote mimi nawafahamu. Mtoto wako amebahatisha, amepata mwanaume ambaye ni mlinda nchi, sio mwanaume tu hohehahe, mzee wangu. We kubali, mimi ndo nakuja huko na hiyo kesi inaisha.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu Davis watamwachilia au itakuwaje?
Kisheria Davis amefanya kosa kisheria, na kwa vile amekamatwa sasa, yule babake atazungumza nini ambacho anataka baba yake na binti, ni kitu gani ambacho anachokitaka kiweze kufanyika, na ndicho kitakachofanyika. Kama endapo ni huyu kijana kwenda gerezani, maanake itabidi aende gerezani, ila nyinyi kesi itaishia hapo. Sawa, uko pamoja na mimi baba?
Sawa, bora mimi nirudi nyumbani ili niende nikarumbane na mke wangu kuliko kuendelea kukaa huku.
Utarumbana naye kwa sababu gani? Mimi sitaki tena marumbano hapo, yaani na nitakuwa nawalinda kweli kweli, yaani nitawalinda kweli kweli, nitatumia wanajeshi wangu nilionao ili niweze kuwalinda. Kama endapo baba unamtesa mama, nimeingia sasa mtoto wa kiume na mwanajeshi katika familia yenu. Sasa nitakuwa ninawafuatilia ni vitu gani ambavyo mnarumbana naye pamoja ili niweze kuvijua. Kama endapo unamuonea mzee, utaishia gerezani. Kuwa makini.
Sawa, sitarumbana naye. Karibu sasa uje huku sekondari Mkenda huku.
Okay. Kwanza kabisa mwambie Judy nahitaji kuongea naye.
Au nimpatie simu uweze kuongea naye?
Okay, hebu mpatie simu kwanza niongee naye.
Sawa sawa. Judy. We Judy.
Naona kama usingizi babangu una nani umenishika, sijui kwa nini.
Shika hii hapa simu, ongea na huyu mtu, inawezekana anaweza akatusaidia.
Haya.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, Na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Swadakta kabisa, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kituo chetu cha Baba Sam the King Tanzania TV channel. Sehemu yetu ya 12 ya simulizi hii inayoitwa Mtoto wa Kike ni Mtoto imeishia hapa. Tumemwona Elis akiwa anajaribu kumwelezea mchumba wake Koplo Mrope kwa yale ambayo yamejitokeza, kwa sababu aliwakuta wote wakiwa na huzuni, mama mtu pamoja na binti yake, yaani Bi Silvia pamoja na Elis, wakiwa wako vibaya vibaya, hawana furaha, hawana raha. Pia ameamua kueleza vyote kuhusiana na kesi inayomkabili Davis kwa kuchukua wanafunzi na kuwapeleka gesti, na hatimaye amekosa pesa, ameamua sasa aende kwenye shamba la mihogo ambalo ndimo humo alimowakamatia Bwana Abdul Karim ambaye ndiye baba yake mzazi na Shani. Pia tumeona Elis amempatia namba ya baba yake Koplo Mrope, pia amempa na namba ya Judith Raban, lakini yeye hajataka kumpigia Judith, amempigia yule yule ambaye amekataa mke wake asiende kumwona Mkwilima, asione sehemu ambapo anapoishi mchumba wake na Elis. Kwa hiyo ameamua kumpigia huyo, na tumeona wakati anazungumza na mzee Daniel amehitaji kuzungumza pia na Judith Raban. Je, Judith ataambiwa kitu gani na ni kitu gani ambacho kitakachofuata endapo atafika hapo sekondari ya Mkenda ambapo ndipo anaposomea Davis? Kama endapo utakuwa hauja subscribe channel hii, chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Ukigusa hapo moja kwa moja utakuwa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kila kitakachokuwa kinaendelea hapa wewe utakuwa unakipata barabara kabisa. Nikuage niseme kwa heri mpaka hapo tutakapokutana sehemu ya 13 ya simulizi yetu hii inayoitwa Mtoto wa Kike ni Mtoto. Niseme kwa heri kwa sasa.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King,